Tamthilia hapa nyumbani Tanzania zimekuwa na nguvu sana kuliko filamu. Tunafahamu mashabiki wengi wamekuwa busy kuangalia tamthilia kuliko filamu. Ukiongea pia na baadhi ya wasanii wa Bongo Movie, ukiwauliza ni kwa nini wao wamekuwa busy kuandaa tamthilia kuliko filamu, watakwambia tamthilia zimekuwa zikiwalipa vizuri, lakini filamu zimekuwa haziwalipi ambavyo wao wangependa kupata malipo mazuri. Ndio maana pia tamthilia zimekuwa zikifanyika sana, na tunaona kwa mfano tamthilia kama ya Huba, Kapun, Sultani, zote hizi zimekuwa na mashabiki wengi na watu wamekuwa wakizifuatilia hatua kwa hatua. Lakini pia duniani kote, nchi kama Marekani, nchi kama China, Japan zimekuwa pia zikiandaa tamthilia zao na pia zikifanya vizuri sana duniani kote. Nchi kama India pia zimekuwa na tamthilia ambazo hata hapa nyumbani Tanzania zimekuwa na mashabiki wengi. So tunaona soko la tamthilia duniani limekuwa na nguvu kila kona. So right now niko na story kuhusu tamthilia ya Game of Thrones, tamthilia ambayo ilifanya vizuri sana na mwaka huu ama kipindi hichi imetoka season ya 8, na hii imeingia katika historia, imevunja rekodi baada ya kupata watazamaji wengi kabisa. Episode ya kwanza imetazamwa na watu wengi kupitia vipindi vya TV. Wanasema tamthilia hii imevunja rekodi ya watazamaji wengi baada ya episode ya kwanza kuangaliwa na watu milioni 17.4 kwa mujibu wa HBO. Wanasema idadi ya watazamaji wa msimu huu ni asilimia 8.1 zaidi ya watazamaji wa episode ya kwanza ya msimu uliopita season 7 wa tamthilia hiyo. Pia imeweka rekodi ya watazamaji wengi kwa usiku mmoja kwenye kituo cha HBO, runinga inayorusha tamthilia hiyo. So tunaona kabisa ni kwa jinsi gani tamthilia zimekuwa na power duniani, zimekuwa na uwezo mkubwa kabisa wa kuwafikia mashabiki kirahisi, lakini pia mashabiki wamepokea kirahisi. Kwako mwanafamilia wa SNS, unahisi wewe una maoni gani katika hili? Kwa nini kumekuwa na nguvu sana kwa tamthilia kuliko filamu hapa Tanzania? Lakini pia ujio wa tamthilia hii mpya ya Game of Thrones kuwa na historia kubwa, kuvunja rekodi baada ya kupata watu wengi ambao wameiangalia kupitia vipindi vya TV, una maoni gani? Achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako ni nini, lakini pia kikubwa ni kusubscribe SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Baki na sisi.